Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuna kipindi ambacho tunajifunza na kulitafakari neno la Mungu kinachoitwa Amka na Bwana au Anza na Bwana. Kama tunavyoendelea kutafakari na kufundishana neno la Mungu, kipindi kilichopita niliongea na wewe habari za mnyang'anyi kuomba msamaha, kujikabidhi mbele za Yesu, na Yesu akamkaribisha mahali pa takatifu, akamkaribisha mahali penye haki, akamkaribisha mahali pa watakatifu. Sasa leo nataka tena niongee sentensi ya tatu ambayo Yesu aliiongea pale msalabani, au jambo la tatu ambalo Yesu aliliongea pale msalabani la muhimu, au neno la tatu ambalo Yesu aliliongea na kulisema pale msalabani, linalotoka katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 26 hadi 27. Yesu akasema, mama, mtazame mwanao, na mwanafunzi, mtazame mama yako. Tunachojifunza hapa ni nini? Kwa nini Yesu anasema mama, mtazame mwanao, na mwanafunzi, mtazame mama yako, ambayo inatoka Yohana 19 mstari wa 26 hadi 27. Ndugu wapendwa, tunaona hapa Yesu anaongea na mama yake, lakini pili anaongea na mwanafunzi wake. Na huyu mwanafunzi wake alikuwa ni kipenzi cha Yesu. Yesu alikuwa anampenda sana. Na mwanafunzi huyu ambaye Yesu alikuwa anampenda sana, aliyemwambia mwanafunzi, mtazame mama yako, alikuwa anaitwa Yohana. Kwa Yesu alimpenda sana Yohana, na Yohana alimpenda sana Yesu. Kwa Yesu akiwa pale msalabani, Yesu anamuita mama yake, mama, mtazame mwanao. Lakini haikuishia hapo. Yesu tena anamuita mwanafunzi, mwanafunzi, mtazame mama yako. Tunachojifunza hapa au tunachotaka kutafakari hapa, tunaona Yesu Kristo kabla hajakata roho, akiwa pale msalabani, Yesu hakutaka kumwacha mama yake peke yake bila kumkabidhi kwa mtu ambaye yuko sawa sawa, yuko vizuri. Na Yesu alikuwa ndiye aliyekuwa anamtunza mama yake, ndiye aliyekuwa anamwangalia mama yake, ndiye alikuwa anamhudumia mama yake, ndiye alikuwa anamjali mama yake. Kwa kabla Yesu hajakata roho, hajafa msalabani, Yesu anatengeneza njia ya kumkabidhi mama yake kwa mwanafunzi anayeitwa Yohana. Lakini kama nilivyosema, Yohana alikuwa ni kipenzi cha Yesu. Yesu alimpenda Yohana na hata Yohana alimpenda Yesu. Kwa Yesu anaona kwamba kabla sijakata roho, kabla sijatoweka, kabla sijafa, ni lazima nimkabidhi mama yangu mpenzi kipendwa kwa mwanafunzi wangu Yohana, ili Yohana aweze kumwangalia Yesu Mariamu. Kwa tunaona Yesu anamkabidhi Yohana Mama yake. Yaani Yohana amwangalie Mariamu ambaye ni mama yake Yesu, amtunze Mariamu, amuhudumie Mariamu. Ho, Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Kumbe na sisi yatupasa, ndugu wapendwa, na ndio maana ninasema wewe ambaye mama yako bado yupo ajafa, tunajifunza kupitia kwa Yesu kwamba lazima yatupasa kuwatunza wazazi wetu. Tunza mama yako, mwangalie mama yako, mjali mama yako, msamini mama yako. Kama Yesu kabla hajakata roho alihakikisha anamkabidhi mama yake kwa Yohana, na Yesu alielewa anayeweza kumwangalia Yohana, anayeweza kumwangalia Mariamu mama yake, anayeweza kumtunza, anayeweza kumjali, anayeweza kumthamini, anayeweza kumlea, anayeweza kumwangalia ni Yohana. Kwa hiyo Yesu anamkabidhi Mariamu kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, unapopata changamoto, unapokuwa huko kwenye shida, aidha unaugua, ulikuwa unamlea mama yako au unamtunza baba yako, unamwangalia baba yako au mtu yoyote, maana Yesu anachotufundisha hapa ni kujali, kuheshimu yule mtu ambaye unamlea, unayemwangalia, na wewe uko kwenye hatua ya kukata roho, ya kufa. Je, yule mtu kabla hujakata roho huwa unamkabidhi kwa nani? Oh, Yesu alimkabidhi mama yake kwa Yohana, ili Yohana amtunze, ili Yohana amwangalie, ili Yohana amshughulikie, amlee. Oh, mama azidi kukua kwenye hali ya ustadi wa hali ya juu kama Yesu alivyokuwa anamlea mama yake. Kwa hiyo anakuwepo mtu mwingine mbadala wa kumlea Mariamu ambaye ni Yohana, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Hicho ndicho tunachojifunza kwamba Yesu kabla hajakata roho, kwenye neno hili ambalo tunalipata Yohana 19 mstari wa 26 na 27, ni kutaka mama yake Yesu aendelee kulelewa na Yohana kama Yesu alivyokuwa anamlea. Je, unamlea mama yako? Unamtunza mama yako? Unamjali mama yako kwa chochote unachokipata? Unakumbuka kumtumia hata shilingi 5,000, 10,000, 20,000 uweze kumsaidia? Neno hili la tatu linatufundisha kuwajali wazazi wetu. Ingawa hapa hatuoni Yesu anaongea juu ya baba yake, tunaona tu anaongea juu ya mama yake. Ani mama yake ndiye anayemkabidhi aweze kulelewa. Sijafanya utafiti na uchunguzi wa kina kwamba baba yake alikuwa wapi. Tunaona tu Yesu anamkabidhi mama yake kwa Yohana. Ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, tunachojifunza hapa sisi kama watoto kupitia Yesu akiwa pale msalabani, anatufundisha kuwaheshimu na kuwajali na kuwaangalia na kuwatunza wazazi wetu. Kama ulikuwa haujapata utambuzi na uelewa kwamba neno hili alilolizungumza Yesu Yohana 19 linatufundisha jinsi ya kuwatunza na kuwalea wazazi wetu. Maana Yesu kabla hajafa akumwacha mama yake peke yake, alimkabidhi kwa Yohana. Nami nikuombe, kama una mama yako bado yupo, una baba yako bado yupo, hakikisha umutunze, hakikisha unamwangalia. Na hata kama Mungu anataka kukuita kabla hujakata roho, Tengeneza mtu mwingine utakayekabidhi mzazi wako kwake aweze kumlea. Sio kila mtoto anaweza akamlea mama na baba. Tazama, Yesu anamkabidhi mama yake kwa Yohana. Mungu akubariki sana. Mungu akulinde sana. Mungu akutetee. Mungu akuondolee magonjwa wewe unayenifuatilia. Mungu akuinue kila wakati, kila saa, kila sekunde. Mungu ainue kazi yako. Uendelee kuwa kichwa usiwe mkia. Milango ya baraka ikaendelee kufunguka kila siku katika maisha yako, katika shughuli zako, katika vibarua vyako, kwenye ofisi unakofanya kazi, uendelee kupata kibali katika jina la Yesu Kristo. Nami Mungu kupitia maneno haya nikazidi kujinoa, ili nami nikazidi kupata kibali mbele yako Mungu, nikapate kuhudumia watoto wako wanaonifuatilia kila wakati. Haijalishi ni mmoja, ni wawili, ni watatu, wapo wanaonifuatilia na wapo ambao Bwana wamebadilika, wapo ambao wamekuwa wameongezeka imani kupitia mafundisho haya. Nami ninawaombea katika jina la Yesu. Pale ambapo shetani ameingia juu yao akitaka kuchukua uchumi wao, ninawakabidhi mikononi mwako, ushughulike nao ili uchumi wao kazidi kukua katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Asante. Na mimi najikabidhi mikononi mwako, endelea kunitumia. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.